Alqaida thania, qaida ya pili, mata taammada al-insanu mumathalata al-hayawan, wakati wowote mtu atakapokusudia kujifananisha na wanyama, wa taghyira khalqillah, na kubadilisha maumbile aliyomuumbia nayo Allah, faqad dakhala fi fasadi alfitra, atakuwa ameingilia katika kuyaharibu maumbile, wa sharia, na katika kuvunja sheria. Wa hadha muharram. Kwenye Qur'an mara ngapi imekuja? Haifai mtu kubadilisha maumbile aliyomuumbia Allah subhanahu wa ta'ala. Na chini ya kaida hii akataja maneno Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala mpaka akasema fayahrumu ala al-insan an yatashabbaha bil hayawan bitaqlidi sifatihi al-khassati bih, haifai kwa mtu kumwiga mnyama kwa sifa ambayo anahusika nayo, kanahiqil himar, kama vile kulia mlio wa punda, wa nabahil kalbi, na kubweka kama anavyobweka mbwa, wa ghairiha, na sifa nyingine, kwa sababu Allah anasema walaqad karramna bani adam, na kwa hakika tumemtukuza mwanadamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, ndugu zangu Waislam, Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema katika maneno yaliyonukuliwa katika Majmuu al-Fatawa, Allahu ja'ala al-insana mukhalifan bilhaqiqati lilhayawan, hakika hasa Allah subhanahu wa ta'ala amemtofautisha mtu na wanyama. Waja'ala kamalahu wa salahahu, na akajalia ukamilifu wake mtu na uzuri wake, fil umuri allati tunasibu, katika mambo ambayo yanalingana naye. Wa hiya jami'an la yumathilu fiha alhayawan, na katika tabia zote hizo hakuna hata moja mwanadamu anafanana na wanyama. Fa in ta'ammada mumathalata alhayawan, atakapokusudia sasa kujifananisha na wanyama, wa taghyira khalqillah, na kubadilisha maumbile aliyomuumbia Allah, faqad dakhala fi fasadi alfitra wash-sharia wa dhalika muharramun, atakuwa ameingilia kuharibu maumbile aliyoumbiwa, kuvunja sheria. Na jambo la mtu kuharibu maumbile aliyoumbiwa na Allah na kuvunja sheria, jambo hilo ni jambo lenye kuharamishwa, halifai. Na kuna mifano ya nusus katika sunna zimekuja kutaja baadhi ya mambo hayafai. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anakataza suala la mtu kukaa al-iqaa, akaweka makalio yake chini, akanyanyua miguu yake, miundi yake, na akaweka mikono yake chini. Iqaa ile ya kalbi, tofauti na iqaa inayokaliwa baina sajidatain, mtu akanyanyua miguu akakalia visigino vyake juu ya visigino vyake, ile inafaa hapo tu katika swala baina ya sijida mbili, tofauti na iqaa hii ambayo imethibiti katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, ambaye anataja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkataza mambo matatu. Wanahani khalili sallallahu alayhi wasallam an thalathin, na amenikataza mimi kipenzi changu Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo matatu. Nahani an nuqratin ka nuqrati dik, kudonoa donoa kama jogoo, wa iqa'in ka iqa'il kalbi, na kukaa iqaa kama vile iqaa ya mbwa. Ikatajwa sasa kwamba haifai kukaa iqaa kama vile iqaa ya mbwa. Na ndio maana watu Walivyomuuliza Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ile iqaa ya kukaa juu ya visigino, iqaa ile akina Taus walimuuliza vipi kukaa hiki kikao cha iqaa, akakalia mtu juu ya visigino vyake, akawaambia hiya sunna, hii ni sunna. Kwa hiyo iqaa ile ni sunna na iqaa hii imekatazwa.